Yes, ile issue ambayo ilikuwa inazungumzwa sana kuhusiana na kwa nini Harmonize hakuwa nominated kwenye tuzo ambazo zilitoka mara ya kwanza, ambapo tuliona Diamond Platnumz amechukua tuzo akiwa zake Marekani akiendelea na ziara yake, lakini majibu hayakupatikana kutoka kwa Harmonize mwenyewe, lakini mashabiki ndo walikuwa wakiendelea kuzungumza kuhusiana na nini ambacho kinaendelea. Wanaona maendeleo ya Harmonize ni makubwa, walitamani pia naye kumuona kwenye kategori mbalimbali kutokana na tuzo ambazo zinatolewa na platform mbalimbali. Umeona bwana. Sasa gumzo kubwa ni kwamba kwenye tuzo za Afrima ambazo zimetangazwa, wadau wamejaribu pia na mashabiki wa Harmonize wamejaribu kupekua majina ambayo yamepitishwa kwa ajili ya kuwania tuzo kwenye vipengele mbalimbali, wamelikosa jina la Harmonize. Sasa imekuwa ni mtafaruku sana, wamekuwa wakihoji maswali mengi sana, kwa nini Harmonize hayuko kwenye tuzo, hayuko nominated na vitu vingine kama hivyo. Wakati mwingine wanazungumza na wanafika mbali zaidi kwamba inawezekana kukawepo na mambo fulani hivi ambayo pengine kuna rushwa, kuna upendeleo na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Lakini nikufahamishe tu kwamba watu ambao wameingia kwenye vipengele tofauti tofauti kutoka Tanzania, yuko msanii Diamond Platnumz pia ameingia kwenye kipengele ambacho yuko na Ali Kiba, pia wanawania tuzo moja, na nitakufahamisha kwenye video inayofuata ni tuzo ya namna gani ambayo wanawania Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Wasanii wengine ambao wako nominated ni msanii Nandy kutoka Tanzania ambaye yeye yuko na Zuchu kwenye kategori moja ambayo inaitwa Best Female East Africa. Umeona bwana. Lakini pia kuna Best Newcomer ameingia kwenye hii kategori Marioo kutoka Tanzania. Sasa kategori nyingine ambayo tumemwona ameingia mtu kutoka Tanzania ni Best African Dancer. Bwana, ni kategori ambayo imemuingiza Angel Nyigu ambaye tunafahamu ni moja kati ya madansa wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ambapo ameingia kwenye hii kategori pia kuwania tuzo kama anaweza akairudisha nyumbani. Kuna kipengele ambacho kinaitwa Best Female Rapper, ameingia msanii Rose Ree ambaye anawania pia tuzo kupitia kipengele hicho. Sasa Harmonize, kutokana na maneno ya watu, kutokana na maneno ya mashabiki zake, ameamua kuvunja ukimya na ameshare na sisi kupitia Insta story yake. Kitu ambacho amekiandika Harmonize kwenye Insta story, amesema I'm not nominated to any awards, so please don't waste your bundle, akimaanisha kwamba watu wasihangaike kuingia kutafuta tafuta jina la Harmonize wampigie kura na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, hayuko kwenye uchaguzi wa kipengele chochote kwenye tuzo zozote. Amesema kwa mkazo kabisa na kwa msisitizo, I am not nominated to any awards, so please don't waste your bundle. Akaandika Konde Gang FC only, alafu kaweka kopa kama ya love hivi, alafu akawa ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Umeona bwana. Sasa kuna mtu mmoja ambaye tunamfahamu kama ni mmoja kati ya wambea fulani hivi ambao wana habari nyeti za wasanii wakubwa, akawa amecomment akaandika kaka ana roho ya kutu, so hataki wenzie wapigiwe kura kabisa, kisa yeye hajawa nominated. Umeona bwana. Alafu akaweka shida yake ni kuvuta dash dash, katumia neno moja hivi ambalo linakuwa sio zuri. Umeona bwana. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ametoa taarifa kwa mashabiki zake kwamba wasihangaike sana kujiuliza kwamba vipi kuhusiana na Harmonize kwenye tuzo na vitu vingine kama hivyo, na pengine alikuwa anazungumzia tuzo za Afrima ambazo wako nominated wasanii kama kina Diamond Platnumz, Ali Kiba mwenyewe, Zuchu, Marioo, Angel Nyigu pamoja na Rose Ree na Nandy ambao wako kwenye vipengele tofauti tofauti wakiwania tuzo, pengine wanaweza wakairudisha tuzo Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize ameamua kusema ukweli kwamba hajachaguliwa na hayuko kwenye kipengele chochote kwenye tuzo yoyote. Kwa hiyo mashabiki, msipoteze mabando yenu kwa ajili ya kuingia kumtafuta Harmonize kwa ajili ya kumpigia kura. Umeona bwana. Sasa hiki ambacho amekiposti ama amekishare Harmonize kupitia Insta story yake, una nini cha kumwambia? Alitakiwa akae kimya kwa sababu hayuko kwenye kipengele chochote, ama yuko sahihi kuambia mashabiki zake kwamba wasihangaike kuweka bando kwa ajili ya kumtafuta kule kwenye platform ili wampigie kura? Njoo kwenye comment alafu tutazungumza kinaga ubaga. Mimi naitwa Paul, hii inaitwa Mwanza Digital.